Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari, na wiki hii rais wa Marekani Joe Biden ametangaza kupiga marufuku uagizaji wa mafuta na nishati nyingine kutoka Russia. Hii ni hatua ya ulipizaji kisasi kufuatia uvamizi huko Ukraine, akisisitiza kwamba ina uungwaji wa pande zote mbili za kisiasa hapa Marekani. Pia amekiri itaongeza bei ya nishati hapa nchini. Tuungane na mwenzangu Idi Ligongo kwa taarifa kamili.
Rais wa Marekani Joe Biden anaonya kuhusu gharama nyumbani, hasa kwenye petroli, kutokana na uamuzi wake wa kupiga marufuku uagizaji wa mafuta kutoka Russia. Katika tangazo la Jumanne huko White House, Biden alisema Marekani itasimamisha uagizaji mafuta ya Russia na hivyo kuzidisha athari kwa uchumi wa Russia kwa kulipiza kisasi kwa uvamizi wake nchini Ukraine.
The decision today is not without cost here at home.
Uamuzi wa leo sio kwamba hautakuwa na gharama hapa Marekani.
Since Putin began his military
Vita vya Putin tayari vinaumiza familia za Wamarekani kwenye bei ya petroli.
since then, the price of the gas
Tangu Putin aanze operesheni zake za kijeshi kwenye mipaka ya Ukraine, tangu wakati huo bei ya mafuta Marekani ilipanda kwa senti 75.
5 cents. With this action, everything I can to minimize Putin's price hike here at home.
Hali hii itaendelea kupanda.
In coordination with our partners, we've already announced 60 million barrels of oil from our joint half
Nitafanya kila niwezalo kupunguza kupanda kwa bei hapa Marekani. Kwa kushirikiana na washirika wetu, tayari tumetangaza kwamba tunatoa mapipa milioni 60 ya petroli kutoka kwenye hifadhi yetu ya pamoja ya mafuta.
coming from the United States. We're taking steps to reliable supply.
Rais aliapa kufanya kila awezalo ili kupunguza kupanda kwa bei ya mafuta nchini Marekani, ikiwa ni pamoja na kutolewa kwa mafuta kutoka kwenye hifadhi ya kimkakati. Alisema inaeleweka kuwa bei iliyokuwa ikipanda, lakini akionya sekta ya nishati ya Marekani dhidi ya ongezeko la bei kupita kiasi na kuwaonya watumiaji. Bei ya gesi imekuwa ikipanda kwa wiki kadhaa kutokana na mzozo huo, kwa matarajio uwezekano wa vikwazo zaidi kwenye sekta ya nishati ya Russia. Suala la vikwazo vya mafuta limezua mzozo kwa rais kati ya maslahi ya kisiasa nyumbani na juhudi za kuiwekea Russia gharama. Ingawa mafuta ya Russia ni sehemu ndogo tu ya bidhaa zinazoingizwa Marekani, Biden amesema alisitasita kupiga marufuku, akipunguza usambazaji bidhaa hapa na kusukuma bei ya petroli kwenda juu. Putin anaweza kuchukua mji lakini hataweza kuishikilia nchi, Biden alisema.
Simply not true that my administration or policies are holding back domestic energy production.
Si kweli kwamba utawala au sera zangu zinarudisha nyuma uzalishaji wa nishati ya ndani.
The United States pumped more oil during my first
Hilo si kweli. Hata katikati ya janga hili, makampuni nchini Marekani yalizalisha mafuta mengi zaidi katika mwaka wangu wa kwanza ofisini kuliko walivyofanya wakati wa mwaka wa kwanza wa mtangulizi wangu.
approaching record levels of oil and gas on track. In the United States, 90%
Tunakaribia kiwango cha rekodi cha uzalishaji wa mafuta na gesi nchini Marekani na tuko njiani kuweka rekodi ya uzalishaji wa mafuta mwaka ujao.
isn't owned by only 10%.
Uagizaji mafuta kutoka nje umekuwa ukikosekana katika vikwazo vikubwa vilivyowekwa kwa Russia kutokana na uvamizi huo. Uuzaji wa nishati umewezesha mtiririko thabiti wa fedha nchini Russia licha ya vizuizi vikali vya sekta ya kifedha.
We've got all kinds of different options.
Tuna kila aina ya njia tofauti mbadala, lakini ukweli ni kwamba unafanya hivyo ili kuhakikisha kuwa dola zetu za Marekani hazitasaidia vita haramu vya Russia nchini Ukraine. Kwa hivyo hiyo ndiyo sababu, na kuna njia tofauti tunaweza kufikia hilo. Ni namna nzuri ya kuwabana, lakini nadhani hatutaki dola za Marekani kusaidia vita hivi haramu.
Akizungumza na waandishi wa habari, Seneta Rob Portman amesema anaunga mkono.
I do. I do. I'm a co-sponsor, as you know, of the legislation that.
Ninafanya hivyo, nafanya hivyo. Mimi ni mfadhili mwenza, kama unavyojua, juu ya mswada wa sheria ambao ni wa pande zote mbili na idadi sawa ya wa Republican na wa Democrat. Hii ni kutoka kwa Senator Mnuchin, Senator Murkowski na mimi. Nadhani kuna wengi wetu ambao tungefurahi kubatilisha kura ya turufu. Natumaini haitakuja kufikia huko. Natumaini watafanya jambo sahihi. Na unajua, hii ni aina ya jambo dhahiri la kufanya ni mafuta.
Naye Jason Furman, profesa wa chuo kikuu cha Harvard na mshauri wa zamani wa kiuchumi wa Russia Barack Obama, alisema uchumi wa Marekani unaweza kukabiliana kikamilifu na changamoto zozote zinazohusiana na bei ya juu ya mafuta, lakini italeta changamoto fulani Na watakuwa na bei ya juu kwenye mafuta ya petroli na hakuna njia ya kuzunguka. Na spika wa bunge Nancy Pelosi alisema bunge litaendelea na upigaji kura siku ya Jumanne kuhusu sheria ya kupiga marufuku uagizaji wa mafuta ya Russia na kuweka gharama za biashara kwa Russia na kupanua mamlaka ya vikwazo dhidi ya Warusia kwa mashambulizi dhidi ya nchi ya Ukraine.